Na mimi nimeshasema, naomba nitangaze hadharani.
Sasa mimi nimefanyaje baba Levo?
Mtu yoyote ambaye atamsema Diamond bila kuwa na fact, kumsingizia singizia vitu limradi kumharibia, sihitaji Diamond ampeleke mahakamani, nitampeleka mahakamani mimi mwenyewe. Diamond ashaniwezesha na hela zangu na kila kitu, nitamburuza mahakamani. Nimemwambia hata Mwijaku chini chini, kaambia ndugu yangu, muda sio muda, unaenda mahakamani.
Sema kuna moja hiyo Baba Levo kutaka kumuingiza mwenzako kwenye matatizo.
Ipi?
Kutaka kumuingiza Diamond kwenye matatizo, kusema kwamba ana viroba vya hela vitatu umeviona kaviweka kwa ajili ya muziki. Sasa inaruhusiwa kukaa na hela nyingi hivyo ndani?
Kwani
Hebu Philbert nisaidie bwana. Unaruhusiwa kukaa na hela viroba vya hela ndani kweli?
kuna moja kati ya vitu ambavyo kumbe hujajua, unashindwa kutafsiri vitu. Unajua mtu nikikwambia Diamond ametoa alikuwa na viroba 4 au vitatu vya fedha, na maanisha kwamba ni mlungula wa fedha ameutoa kwa ajili ya kulipa. Sasa uruhusiwi kulipa watu, sasa utalipaje watu?
Sasa ndio ulipe keshi hivyo.
So kwa nini usilipe? Kama mtu amesema mimi sina account nataka nilipe cash, na zingine anahamisha tu.
Unaona
Tunafika kitu kinaitwa sasa hivi Diamond ameingia kuna kitu kinaitwa internet banking. Akiwa Uingereza anaweza kumlipa Hanscana hapo. Anabonyeza tu kule kule kwenye laptop pap, hela zinaingia kwa Hanscana. Au akina Hanscana, kwa mfano Hanscana nimeona amelipwa nadhani video 27.
Kazifanya ambazo hazijatoka bado.
Anatakiwa ashoot 27 zingine. Yule nani huyu Ivan amelipwa video 50, ilikuwa ni 55.
Ivan. We baba.
43.
We baba we.
Ni Ivan. Na kama wanabisha wakina Ivan waje tubishane, kwa sababu mimi nimeona wakifanywa transfer hela zinaondoka. So hawa watu wanaenda kufanya kazi za Diamond. Na kusihi msanii wa Bongo Flava, usije ukajaribu kushindana na huyu mtu kwa mwaka 2023. Tuangalie video ya Zuena, tuangalie uwekezaji, tuangalie location, kila kitu pale kimetengenezwa. Ile video ya Yatapita, Diamond anaonekana yuko kwenye maji anafanya nini? Yale sio maji ya mto. Yameletwa magari. Nimeona magari 17. Magari 17 kwa ajili ya kumwagia maji mle ndani kutengeneza mafuriko. Video ninazo za magari ambayo yanamwaga maji mle kutengeneza mafuriko ya kujitengenezea. Ni uwekezaji. Yule binti yule umeona huyu kwenye video ya Zuena, ukimwangalia hivi unaweza kaona ni mbinti wa Uswahilini, lakini ni ametengenezwa Uswahili. Na kusihi hasa watoto wangu, na kusihi msanii wa Bongo Flava usishindane na Diamond Platnumz. Wewe ukiona Diamond anafanya vitu vyake, wewe fanya vitu vyako. Mtumieni Diamond kama njia ya kuweza kupata mashabiki wengi zaidi.
Okay.
Angalia, nimetoka kutoa tathmini. Sasa tunaongea kwa fact. Diamond Platnumz ametoa wimbo wake Yatapita. Una siku leo siku ya 9. Leo ni siku ya 9. Una viewers 5,300,000.
Zaidi ya milioni 5.
Haya, msanii wako unayempendaga sana Harmonize.
Sasa mbona unanipiga hizo linki mimi sana?
Wewe unampenda. Wewe unampenda msanii wako unayempenda Harmonize, subiri, Harmonize ametoa wimbo wake unaitwa nini?
Kwa hiyo mimi namsema namshikia Diamond eh?
Wote. Una viewers wangapi?
Sijui.
3 milioni. Una wiki 4. Mwezi mzima amepata viewers 3 milioni. Sio mbaya, ni mpambanaji, lakini kapigwa gepu la wimbo ambao umetoka siku 9.
Haya mambo ndo nafanya watu wana download views. Kwa mambo kama haya.
Unataka nikwambie kitu kimoja. Ukidownload views kawaida huwa wananasa. Ndio maana kuna msanii hapa alikuwa siku moja anapata viewers 1 milioni, alafu mwaka mzima anapata viewers 1,400,000.
Sema siku hizi nimeona hiyo kwa wasanii wote haipo. Yaani wasanii wote inaonyesha kwamba kulikuwa kuna upigaji sio tu kwa hao wengine wote.
Wamejifunza hasara. Hapana.
Kwa sababu ngoja hizo rekodi unazozisema, ngoja nikwambie mfano unakumbuka wimbo wa Unakumbuka wimbo wa
Diamond ametoa wimbo, Diamond, subiri. Subiri. Subiri, wimbo wa Wando viewers ni wa ukweli, ndio maana mpaka leo wa ina viewers milioni 100 na kitu.
Sikatai, ndio maana nasema hivi ilikuwa na
Unaongea nini? Wa ina video views ngapi?
sijakataa.
Ametoa Harmonize na mtu na si mnatakaga haya mambo. Ndio maana tunaambia msishindanishe, mtakuja kumuingiza mtu kwenye heka heka amsikiagi. Yeye mnakuwa ni watata. Ngoja nikuonyeshe. Harmonize ametoa video na Ibraah. Ngoja nikuonyeshe. Ametoa na Ibraah. Ngoja nikuonyeshe ametoa na Ibraah. Ibraah na
Hii ni lyrics video. Sio official video.
mimi sijui. Mtajua tu, mtazikataa mpaka video zenu mtasema ni remix. Mtakataa kila kitu. Nyie si ndio mmeamua. Ukiamua kukataa mnakataa. Hii hapa. Hii hapa video hii.
Kwa masaa mangapi?
18.
Masaa 18. Viewers wangapi?
114,000.
Twende kwa Diamond. Masaa 18 kalili hiyo. Maana wewe ni mtata kwenye kukalili. Masaa 18 100,000 na elfu ngapi? Twende kwa Diamond. Zuena imetoka hii nani?
Masaa matatu.
Zuena ina masaa 3, viewers wangapi?
260,000.
264,000. Masaa 3. Ndugu yako ilikuwa masaa mangapi? 18. Ndo ana laki. Sasa huyu mtu Diamond, mimi nawashauri, mimi ushauri wangu.
Hivi kuna mtu anaweza kakataa kwamba ukubwa wa Diamond hapa Tanzania? Nani anaweza kataa kwamba Diamond sio mkubwa?
Nyie si mnasukumizaga watu eti kama Diamond ni mtu wa kawaida, si ni wewe?
Hatujasema hivyo.
Kwa hiyo mmekubali.
Sasa ni mimi tena. Diamond ni msanii mkubwa, yeye halina ubishi.
Sikiza nikwambie. Sio msanii.
Ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anaongoza kwa mafanikio. Akibisha mtu data sizipo, lakini data zipo.
Leo amenifurahisha sana kwamba Diamond amefanyaje? Hebu zungumza, hebu rudie hiyo kauli.
Data zipo kwamba
Data zinasemaje? Kuna watu wanakataa numbers.
yani ukubwa, ngoja mfano sawa? Kulikuwa kina Maradona.
Okay, naomba nikuulize maswali.
Sikiza basi nikwambie.
Oh, situletee mambo ya Maradona.
Kulikuwa kina Maradona, ila sasa hivi kuna kina Messi.
Naomba nikuulize maswali ujibu. Naomba nikuulize swali ujibu. Diamond ni mkubwa sio mkubwa?
Ni mkubwa, msanii mkubwa sana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla.
Kwa Tanzania Diamond namba 1 sio namba 1?
Kwa lipi?
Kwa numbers, asset, hela, kwanzia numbers.
Hapo kweli.
Subi, kwanzia numbers namba 1 Diamond.
Number 1, number 1.
Asset.
Namba 1.
Asema kwa sauti. Sasa mnatakaje? Mnatakaje? Au wafanyie nini Diamond? Sasa umekuonesha namna ambavyo Diamond sasa hivi anawapiga watu magepu. Na mimi Baba Levo na washauri wasanii wenzangu. Marioo, Harmonize, Rayvanny, Alikiba, Jux, hata huyu Nandy anakuwa sometimes na kielele. Tujitahidi kumtumia Diamond kwa ajili ya kutu connect, kupata hela, kupata viewers, kupata numbers. Tusimtumie Diamond kama ukimsema vibaya Diamond ndio wewe uta penetrate. Hapana, haiwezi kusaidia.
Okay.
Sababu Diamond huu mwaka 2023 ni zaidi ya mangumi pu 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 mangumi.
La mwisho, la mwisho, la mwisho Baba Levo. La mwisho nimpishe ndugu yangu Philbert hapa. Ulisuggest kwamba ajengewe sanamu. Ulienda bungeni vipi?
Nimeenda bungeni, nilikuwa namtafuta Mchengerwa. Nataka nimwambie Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, hakuna haja ya kubalance. Hakuna kwamba eti nikimjengea Diamond sanamu sio na fulani atataka, huyu atasema anataka sanamu, itabidi aje aoneshe hiyo legacy, aoneshe hivyo vitu ambavyo amefanya ambavyo vinamtaka ajengewe sanamu. Diamond Platnumz kabadilisha mziki wa Tanzania, sio Bongo Flava. Na hii naomba muelewe, unakuwaga mtata sana kwenye kuelewa.
Sasa mpaka Baba Levo mbona kama unanitaka niseme mimi?
Kaubadilisha mziki wa Tanzania kuwa hela. Mziki wa Tanzania kuwa hela, sio Bongo Flava. Wasanii kuanza kulipwa milioni, milioni 2, milioni 5, 10. Na sasa hivi umeona Mbosso, nimeona ameenda Zanzibar, kalipo karibia sijui milioni 50 na ngapi, sijui 40 na ngapi. Mbosso, mtu ambaye alikuwa hapa yuko kama mwanakijiji hapa siku miezi mingapi. Sasa hivi unamjua Mbosso, utamgusa kwenye nchi ni namba 1. Kwa hao wote hii level yao yuko pale, amechapa EP yake ngoma zote zimehiti. Watu wengi wametoa EP haziendi, vitu vimebuma mbam mbam mbam. Diamond mwaka huu 2023 ni mangumi pu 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 pu.
Sasa kwa Diamond mwaka huu 2023 amesema anajipambania yeye, lakini huku jana amesema amesaini msanii mwingine mpya.
So Diamond amesaini wasanii wanne.
Kwa hiyo asitoke mwaka huu.
Mimi nawajua wako wanne wasanii amesaini Diamond.
Hawatoki mwaka huu.
Wanne na wajua wote. Wanne, na amewapa nafasi kwa sababu watu waliamini kwamba vile wanavyomdisappoint Diamond, wanavyomwongelea vibaya, labda itamkatisha tamaa kwamba asisaidie wasanii wengine wanaokuja. Yeye kasaini wasanii wanne na mikataba ni ile ile walioikataa ndugu zako wanaosema yeye ni ule ule. Na hao wasanii wameupenda mkataba, wameubusu, wameuchumu, wameenda kuonesha wazazi wao, wazazi wao wameagree, wameona ni mambo mazuri. Sign. Ni yale yale, mambo ni mazuri.
Wamesoma vizuri, lakini
Ukitaka kutoka utalipa mahela rundo. Sisi tutakutengeneza kweli. Wewe si sasa hivi si msanii maskini wewe. Tutakutengeneza, utakuwa tajiri, utamjengea mamako manyumba, utanunua magari na kila kitu. Ukitaka kutugeuka, utake kutoka, nafasi ipo ya kuweza kujitoa, lakini ni mahela mengi pu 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 mahela.
wao wasanii watapata nafasi kweli kwa mwaka huu jinsi ambavyo Diamond amekaza.
Diamond anaweza yeye Diamond unajua akiondoka anaondokaga na kijiji chake. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye mangoma hayo ya Diamond na msanii na yeye yumo, kwa anaondokea humo humo.
Kwa hiyo wasanii wanaweza kasubiri hapo.
Kushirikishwa na Diamond. Mimi nimeshirikishwa na Diamond wimbo mmoja. Huo wimbo niko naomba dua Yaani ndugu yangu isije ikatokea chochote hata Diamond sio akafanyaje akaja kunifuta akaenda kumweka hata Mbrazil au nani. Diamond. Maka Diamond anaweza kufanya ngoma na msanii yoyote duniani. Juzi nimeona wasanii kutoka nchi moja ambao hawaongei Kiingereza, hawaongei Kifaransa. Wana Makarinho, Manatinho, Magalinho. Anaomba korabo kwa hiyo lugha yao. Na Diamond aenda achukue Google Translate, aingize ndo hamsikilize msanii anaomba kolabo. Yuko huko pembeni ya Brazil, nyuma nyuma huko, nyuma ma Brazil huko. Mtulie.
Bwana, shukuru sana kwa time yako.
Hamna cha kushukuru kwa time.
Unanawiri.
Waambie wasanii Diamond Platnumz 2023 ni mangoma pu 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 pu.
Mama Ruby Club nyingi sana.
Mama Ruby ananifanya vitu vizito.
Siku moja tu.
Natepeta mdogo wangu.